Tunakuletea habari kutoka ukanda huu wa Nyanza, nchi ya Kenya na hata ughaibuni.
Hii ni Mizani ya Jabali.
Karibu mpenzi mtazamaji, salia nasi hadi tamati. Mimi ni Celine Nyabera.
Nami ni Owele Otieno.
Radio Jabali ndo mpango mzima.
Hapa ni makao makuu ya Jabali Sauti Africa Media KE, chini ya mwavuli wake ukijumulisha Radio Jabali, wavuti wa jabalidigital.com, hali kadhalika Jabali TV, tukiwa tumekita kambi ukanda wa Nyanza, jiji kuu la Kisumu. Lengo na fahari yetu kuu ikiwa kupeperusha matangazo katika lugha akrama ya Kiswahili, ambako tangu jadi kumekuwepo na tetesi kuwa mawasiliano au mazungumzo na wenyeji wa ukanda huu kupitia lugha adimu ya Kiswahili siku zote imesalia kuwa changamoto isiyoweza kuepukika.
I want to raise concern that a member next to me is harassing me that I must speak in Kiswahili. There is no relation between wearing kitenge and Kiswahili. But I want to tell you, Mr. Speaker, because I'm smartly dressed na Kiswahili si mdomo changu.
Vilevile ni afueni kwa wanafunzi wanaosomea taaluma ya wanahabari katika vyuo mbalimbali, haswa maeneo haya, ambao kwa asilimia kubwa wananufaika kutokana na fursa ya kupata tajriba kwa ujio wa Radio Jabali na TV Jabali.
Ujio wangu hapa Radio Jabali umenifanya kupata tajriba pana kabisa itakanisaidia katika maisha yangu. Na pia niseme kwamba ujio wangu hapa ulisababishwa na station hii kuendesha matangazo pamoja na vipindi katika lugha ya Kiswahili, ikizingatia kwamba hili ni eneo la Nyanza na wakazi wa eneo hili wanasema ya kwamba Kiswahili ni cha watu wa pwani kule na wala si hapa Nyanza.
Uwepo wangu wa kuwa hapa umeniwezesha kutimiza ndoto yangu ya kuwa mwandishi wa habari katika lugha ya Kiswahili.
Kupitia kwa huu mwezi wa miezi 3, kwa kweli nimejifunza mengi. Nimejifunza kutafsiri, kutafuta habari na vile vile nimejifunza kuendesha vipindi.
Oliver Cheng ni mmoja wa wanahabari katika kituo cha Jabali. Hapa anatufahamisha kuwa kuna haja ya wanafunzi wanaosomea taaluma ya wanahabari kupata fursa ya kujifahamisha na kuzoea kuwa katika vyumba vya habari wangalipo shule ili kuweza kujiimarisha mapema katika sekta hii.
Ni kwamba tumekuja katika soko la tasnia hii ya wanahabari tukiwa na lengo moja kubwa sana ambalo ni kuwashika mkono wanafunzi ambao wanasomea taaluma ya waandishi wa habari kutoka vyuo mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali za mafunzo ya waandishi wa habari. Na hatua hii ilitokana na sababu kwamba wakati sisi tulikuwa tukiwa shuleni haikuwa rahisi kupata nafasi ya kupata tajriba. Kwa hivyo tukaketi tukaamua kwamba itakuwa vizuri tupeane nafasi kwa wanafunzi ambao wanachipukia, ambao wanaibukia katika fani hii ya uandishi wa habari na utangazaji, ili mradi wanapoendelea masomo yao, basi mwisho wa siku wakapata kupata nafasi ya kuendeleza taaluma hii kupitia kupata tajriba.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa kituo hiki ni kuwa licha ya jiji la Kisumu kuwa mji mkuu ambao umekumbatia watu kutoka matabaka mbalimbali Afrika Mashariki, ukosefu wa kuwepo kwa stesheni ya lugha ya Kiswahili kulitoa mwanya na kuhisi umuhimu wa kuwepo kituo rasmi cha kuwasiliana kupitia lugha ya Kiswahili.
Hivyo sisi kama Jabali Sauti Africa Media KE, ambao chini ya mwavuli huu tunajumlisha jabalidigital.com, Jabali Radio na Jabali TV. Ombi letu ni kwa wananchi na wenyeji wa ukanda huu waje tufanye mjadala na tutangamane kwa pamoja ili wasione ugumu wa kuzungumza lugha ya Kiswahili, kwa sababu mwisho wa siku lugha ya Kiswahili ndio inatukutanisha sisi wote Afrika Mashariki. Mwisho wa siku kauli mbiu yetu tunasema Jabali Radio, tupo sababu upo. Hii inamaanisha bila wewe hatupo.
And not a long time. If you cheat on me, I cheat on you, tunarudiana. If you play me, I play you, tunasameheana.
Hii imekuwa ni taswira kamili ya Jabali Sauti Africa Media KE. Uendapo kila mkazi wa jiji hili na eneo la Nyanza kwa jumla atakumbatia swala la kueneza lugha ya Kiswahili kupitia jukwaa hii ya Jabali, vilevile kuunga mkono wanafunzi ambao wanapania kuwa wanahabari, kuweza kuunga mkono kupasha makali yao kupitia Jabali Sauti Africa, basi Kiswahili hakitakuwa tena lugha geni katika eneo hili. Clearfaith Chengori, Jabali TV.